Naam, habari za leo mwanafunzi mpendwa, popote pale ulipo, karibu katika somo hili la Kiswahili kwa elimu ya sekondari, na leo hii tutaanza na somo la kidato cha nne, somo la Kiswahili kwa kidato cha nne, ambapo basi tutaweza kuzungumza kuhusu kuongeza msamiati. Tutajifunza kuhusu mada inayosema kuongeza msamiati, ambayo inaendana moja kwa moja na dhana ya uundaji wa maneno. Inaendana na dhana ya uundaji wa maneno. Bila shaka unaona katika kioo cha chombo unachotumia moja kwa moja pale tunalo somo letu ambalo linaitwa kuongeza msamiati, dhana ya uundaji wa maneno. Mimi ni mwalimu Edward Noah Nko na kusihi tuwe sote mpaka mwisho wa somo ili uweze kujifunza mambo mengi katika masomo haya ya kidato cha nne. Mada ndiyo hiyo, kuongeza msamiati, lakini katika dhana ya uundaji wa maneno. Basi moja kwa moja tuanze sasa kupitia katika somo hili. Pengine unajua wazi kwamba lugha yoyote ile duniani inahitaji maneno ambayo ndiyo yataiunda lugha hiyo, kwa maana ya kwamba ndiyo msamiati wa kuifanya lugha hiyo iweze kutumika katika maisha ya kila siku. Na hivyo basi kila lugha duniani inahitaji kutumia msamiati ambao unatokana na lugha hiyo ili kuweza kukidhi mahitaji ya muhimu kabisa katika lugha hiyo. Na hicho ndicho tunachokifanya hapa ili kuweza kukuletea wewe uelewa huo, tuweze kuelewa moja kwa moja pamoja. Ninachojaribu kufanya hapa ni kuweka sawa mambo ya teknolojia ili uweze kuona. Na bila shaka unaona sasa na vizuri kabisa yametokea hapo maandishi katika kioo cha chombo unachotumia, kama ni simu, kompyuta ama chombo kingine chochote, na tunaweza sasa kuendelea katika mada yetu hii. Dhana ya uundaji wa maneno. Lugha hukua, na ukuaji wa lugha ni tunasema kwamba huenda sambamba na maendeleo ya kijamii katika miktadha mbalimbali. Jambo ambalo hutokea katika kukua kwa lugha na ambalo ndio muhimu sana ni kuweza kukidhi haja ya mawasiliano. Yaani ile lugha inapokuwa iweze kukidhi haja ya mawasiliano katika jamii husika. Na tunaposema kwamba lugha imekua, mwanafunzi mpendwa, ni kwamba mambo mawili huangaliwa, mambo ya msingi. Mojawapo ni kuongezeka kwa msamiati, lakini jambo la pili ni kuongezeka ama kukua kwa idadi ya watu wanaotumia lugha hiyo. Lakini kwa leo hatutaangalia ongezeko la idadi ya watu wanaotumia lugha, bali tutajikita zaidi katika kuongezeka kwa msamiati. Sasa ili msamiati uweze kuongezeka, ni lazima maneno mapya yaweze kuundwa. Ni lazima tuunde maneno mapya. Kama unavyoona tumeandika njia mbalimbali za uundaji wa maneno, na ni kweli zipo njia mbalimbali takriban 8 hivi, tutazizungumza kwa haraka kidogo katika somo la leo. Na ya kwanza inaitwa kubadili mpangilio wa herufi, ya pili kufupisha maneno, uambishaji wa maneno, kuhulutisha maneno, kuambatisha ama kuambatanisha maneno, kurudufisha maneno, kutohoa maneno kutoka lugha nyingine, na kufananisha sauti, umbo au mlio au hata sura ya hicho kinachotajwa pamoja na hilo umbo, sauti, sura au mlio. Tutakuja kuona zaidi katika ufafanuzi. Tunaanza na njia ya kwanza, kubadilisha mpangilio wa herufi. Maneno yote huundwa kwa herufi au vitamkwa. Neno moja huweza kubadilishwa mpangilio wa herufi zinazoliunda na likatoa maana nyingine kabisa au maana tofauti na lile neno la awali. Angalia mfano neno lima. Lina herufi 4 ambazo ni L, I, M na A. Mpangilio wa herufi hizo unapobadilishwa, tunaweza kupata maneno mengine kabisa kama unavyoona hapo kwenye kioo cha chombo chako unachotumia. Tuna maneno kama mila, mali, imla, mlima, lami, amali na kadhalika. Wewe mwanafunzi unaweza kuongeza maneno mengine katika neno kutokana na neno lima kwa kubadilisha herufi, lakini pia Unaweza sasa kufanya zoezi la kuunda maneno mengine kutokana na neno tiba kama unavyoona hapo katika kioo chako. Neno tiba liliona na herufi hizo nne, T, I, B na A. Unaweza kupata maneno mengine. Jaribu kupata maneno mengine kutokana na mpangilio huo. Kufupisha maneno, hii ni njia ya pili. Hii ni njia ya kuunda maneno kwa ufupi, kwa kuyafanya yawe mafupi. Unajua tuna maneno ambayo ni kifupisho, lakini tayari yanatumika kama maneno katika lugha na ukilitaja mtu anakuelewa unasema nini. Sasa kwa mfano, upungufu wa kinga mwilini, tunasema kwa ufupi tunasema ukimwi. Badala ya kuandika maneno yote yale tunaandika ufupi. Baraza la Sanaa la Taifa tunaandika tu BASATA. Baraza la Kiswahili la Taifa tunaandika tu BAKITA na watu wanaelewa. Mkakati wa kukuza uchumi Zanzibar, MKUZA. Taasisi ya Kiswahili na lugha za kigeni unaandika tu TAKILUKI na kadhalika na kadhalika. Tafuta maneno mengine ambayo ni vifupisho vya majina fulani marefu na yakapatikana hayo maneno. Njia ya tatu ni uambishaji wa maneno. Uambishaji ni nini basi? Uambishaji ni njia ya kuunda maneno mapya kwa kubandika viambishi kabla au baada ya mzizi wa neno. Unabandika ama unapachika viambishi kabla au baada ya mzizi wa neno. Maneno yanayoundwa kutokana na uambishaji huwa na maana tofauti, lakini zinazohusiana. Maana hizo huwa na uhusiano na lile neno la msingi ambalo ndio linaunda ule mzizi. Kwa mfano, mzizi lim ambao unatokana na neno lima ama kitenzi lima unaweza kubandikwa viambishi na tukapata maneno mengine kabisa kama vile tunalima, mkulima, wakulima, analimiwa, halitalimwa, kilimo na kadhalika. Kwa mfano tukiangalia hapa kwenye neno tunalima, hii tu ni kiambishi cha nafsi, hii na ni kiambishi cha wakati, halafu lim ni mzizi na a ya mwisho pale ni kiambishi tamati, maana m ku, alafu lim ni mzizi, alafu na ile a. Unaweza kuona kabisa vile ambavyo viambishi vimepachikwa na kila kiambishi kinachopachikwa kina maana. Wa, ku, lim, a au limia, kauli ya kutendea na kadhalika na kadhalika. Unaweza sasa wewe mwanafunzi kuunda maneno mengine kutokana na mzizi wa kitenzi cheza, ambapo mzizi huo ni chezi. Unaweza kupachika viambishi vingine na kupata maneno mbalimbali. Mwanafunzi mpendwa, tunaendelea kuhulutisha maneno. Hii ni njia ya kuunda maneno kadhaa kutoka katika maneno mengine na kuteua maneno kadhaa kutoka katika maneno mengine marefu na kuunda neno fupi. Njia hii maneno yake aghalabu hayatumiki sana katika mazungumzo ya kila siku ama katika Kiswahili cha kila siku, lakini ni njia mojawapo ya uundaji wa maneno. Kwa mfano, badala ya kusema chakula cha mchana unasema cha mcha. Hii cha mcha tumeipataje? Unachukua cha kwenye chakula hapa, halafu unachukua m hapa kwenye mchana na cha kwenye mchana tena. Kwa hiyo tunapata neno cha mcha. Badala ya kusema chakula cha mchana unasema cha mcha. Halafu chakula cha jioni unachukua cha kwenye chakula tena, ji kwenye jioni na cha kwenye na ji o kwenye jioni. Kwa hiyo tunateua maneno machache, tumeteua cha, ji na o, tukapata chajio. Hebu fanya utafiti kama utaweza kupata maneno mengine ambayo utayaunda kwa njia hiyo. Njia ya tano ni kuambatanisha maneno. Kuambatanisha ni kuweka vitu pamoja. Ni kuweka vitu pamoja. Hii ni njia ambayo maneno mawili huambatanishwa pamoja na kuunda neno moja. Uambatishaji huweza kuwa kwa njia mbalimbali kama ifuatavyo. Moja au a inaweza kuwa ni kuambatisha au kuambatanisha kitenzi na nomino. Kwa mfano, zima na moto. Zima na moto tunapata zima moto. Chemsha na bongo tunapata chemsha bongo. Kata pamoja na mbuga tunapata kata mbuga. Changa na moto tunapata changamoto. Hivyo unaweza kuona kabisa tumeambatanisha pale kitenzi na nomino na tukapata maneno mapya. Lakini Njia hii inaendelea ambayo sasa tunaambatanisha nomino na nomino. Mwanzo tuliambatanisha kitenzi na nomino, na sasa tunaambatanisha nomino na nomino. Mfano, mwana na jeshi tunapata mwanajeshi, mwana na haramu tunapata mwanaharamu, bwana na shamba tunapata bwana shamba, ofisa na misitu tunapata ofisa misitu. Pia tuna njia nyingine ama namna nyingine ya kuambatanisha ambayo ni kuambatanisha nomino na kivumishi. Bila shaka hizi aina za maneno unazikumbuka vizuri mwanafunzi, kwa sababu umejifunza vizuri kuanzia kidato cha kwanza. Ni matumaini yangu kwamba utakuwa unazikumbuka vizuri. Mtu na mwema, unakumbuka mwema ni kivumishi. Kwa hiyo mtu ni nomino, mwema ni kivumishi. Ukiziunganisha pamoja unapata mtu mwema. Njia ya sita ni kurudufisha. Kurudufisha maneno. Hii ni njia ya kuunda maneno kwa kulirudia neno lile lile. Kwa mfano, neno moto ni neno ambalo tunalielewa, lakini unaporudia lile neno mara mbili ukapata moto moto, hii maana inaweza kuwa tofauti na ile maana ya kwanza ya neno moto ambayo ndiyo ilimaanishwa. Sawa ni neno la kawaida, tunajua ni mtu anapokubali kitu, lakini sawa sawa inaweza kuwa maana ya neno tofauti likimaanisha jinsi kitu kilivyofanyika kwa namna ama inavyotakiwa lifanyike ndivyo lilivyofanyika. Utasikia mtu akisema sawa sawa. Lakini pia tuna neno gonga, likiwa mara moja tu tunaelewa maana yake gonga. Lakini gonga gonga, utaona maana zinakuwa tofauti kidogo ukiangalia ile dhana yenyewe inayowasilishwa na hilo neno. Mbali ni eneo la urefu kutoka pale alipo mtu mpaka eneo jingine, huo ndio umbali ama mbali. Unaweza kusema kwa mfano, unasema kutoka Arusha mpaka Mwanza ni mbali, ukiangalia kwa maana hiyo au kwa mtazamo huo. Lakini ukilirudia lile lile neno ukasema mbali mbali, hii inakuwa na maana tofauti. Inamaanisha kwamba labda una vitu kadhaa, kwa hivyo una vitu mbali mbali. Wasi na wasiwasi, kati inakuwa katikati na kadhalika. Mwanafunzi mpendwa, tafuta mifano zaidi ili uweze kupata. Aina nyingine ya saba ni kutohoa maneno kutoka lugha nyingine. Hii ni aina ya saba ya uundaji wa maneno. Utohoaji ni njia ya kuchukua maneno kutoka katika lugha moja na kuyaingiza katika msamiati wa lugha nyingine. Swala hili hufanyika kwa sababu tunasema kwamba lugha ni zao la jamii. Yale mambo ama nomino zilizopo katika ile lugha huwa ni matokeo ya maisha ya kila siku ya wale watu wa hiyo jamii, na huyatumia maneno hayo katika kukidhi mahitaji yao muhimu. Hivyo yanapokuja maneno ambayo yameingia kutoka lugha nyingine, huwa yanaingia na dhana au vitu kutoka katika lugha hizo ili kuweza kukidhi mahitaji, hasa pale inapokuwa baadhi ya vitu vimeingia katika lugha hiyo nyingine kutoka katika lugha ya kwanza. Maneno yanayochukuliwa kutoka lugha nyingine aghalabu hubadilishwa ili yalingane na mfumo wa lugha ile kisarufi inayoyachukua, kisarufi, kimatamshi na hata kimaandishi. Lugha ya Kiswahili imetohoa maneno kutoka lugha mbalimbali duniani, na maneno hayo yanakataa baadhi ya kanuni za kisarufi yakilinganishwa na yale ya Kibantu, hivyo hulazimika kuyabadilisha ili yaendane na yale maneno ya Kibantu katika mpangilio au katika ule muundo wa kisarufi. Unaweza kuona mifano hapa mwanafunzi, hebu izingatie mifano hii. Kwa mfano tuna neno shati, ni neno la Kiswahili lile, lakini limetoka katika lugha ya Kiingereza ambapo kule liliandikwa shirt. Ile shirt kama ukiiona pale haina irabu mwishoni. Maneno mengi ya Kiswahili ama yote yana irabu mwishoni hapa, lakini ukiangalia hii shirt hapa haina irabu mwishoni, na si vizuri, si kawaida kwa Kiswahili kuishia na konsonati kama hapa herufi T imeishia hapo mwisho. Lakini tuna neno papai ambalo ni la Kihispania, waliandika papaya au waliliita papaya. Tuna neno duka, neno la Kihindi ambalo wao walilitamka duka wao, lakini tukaliita duka. Bajia ni Kihindi pia waliita bajia. Shule ni Kijerumani, na wao waliliita shule. Meza lilitoka kwa Wareno na wao waliita mezr. Bendera pia ni neno la Kireno ambalo waliliita benjera. Shukran ni Kiarabu, sisi tunasema shukrani, wao walisema shukran, waliishia na konsonati tena. Alafu bahasha ni Kituruki, wao waliliita Bursha. Unaweza kuona mpendwa mwanafunzi kwamba hayo maneno tumeyatohoa, na ni hasa baada ya kuwa sasa tunahitaji kuyatumia na sisi katika maisha ya kila siku. Na njia ya mwisho ni kufananisha sauti, sura na tabia. Kwa mfano, neno pikipiki limeundwa kutokana na mwigo wa sauti yake ya chombo hicho kinapokuwa kinatembea. Baadhi ya makabila wanaiita tuktuk na maneno mengine kama hayo, lakini pikipiki piki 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 unaweza kusikia ni kama ule mlio unaotolewa na hicho chombo kikiwa kinatembea. Pia mtutu limeundwa kutokana na mlio wa bunduki pale risasi inapotoka inakuwa ni inatoa sauti kama ya mtutu. Basi hiyo ni kufananisha sauti. Lakini katika kufananisha sura, kifaru, kile chombo cha kivita, kimetokana na kufanana sura na kifaru, mnyama wa porini ambaye ana upembe mmoja ambao unafananishwa kabisa na ule mtutu wa kifaru ambao unatoa risasi wakati wa vita. Kwa hiyo hapo ni kufananisha sura. Aina nyingine tukiendelea na aina hiyo hiyo ya kufananisha, sasa tunafananisha tabia. Beberu ni mnyama mbuzi dume ambaye mnamfahamu, ambaye huwa ana tabia ya ubabe au uonevu kwa mbuzi wengine. Na huyu mnyama kwa tabia yake hii ya uonevu amefananishwa na mabepari. Mnakumbuka karne ya 14 baada ya maendeleo ya viwanda kule Ulaya, ubepari ulianza na baadaye ulisababisha kutafuta rasilimali mbalimbali ili kuendeleza viwanda na vitu kama hivyo, na ulileta ukoloni na mambo mengine mengi. Wale mabepari waliokomaa baada ya ubepari kukomaa waliitwa mabeberu. Tabia zao zilifananishwa na tabia za beberu, mbuzi dume ambaye ni mbabe, ambaye amezoea kuwafanyia ubabe wanyama wengine au mbuzi wengine katika zizi. Lakini pia kufananisha maumbile. Tuna ndizi inayoitwa mkono wa tembo. Aina hii ya ndizi imeundwa kutokana na kufananishwa kwa umbo la aina hiyo ya ndizi na mkonga wa tembo ambaye ni mnyama. Hii ndizi ni kubwa na ndiyo maana ikafananishwa. Basi kufikia hapo, mwanafunzi mpendwa, kwa leo somo linaishia hapo, hatuna la ziada, tukiamini kabisa kwamba umeelewa, na kama hujaelewa utaweza kuuliza maswali ili tuweze kusaidiana zaidi. Cha muhimu ni kwamba kuna maswali ambayo wewe pia unatakiwa kuyajibu katika kuhakikisha kwamba somo umelielewa vizuri na umekuwa mwanafunzi ambaye ulifuatilia kuanzia mwanzo kwa vizuri kabisa. Na hapa ndipo ambapo sasa nitakutaka wewe ufanye kazi hiyo vizuri ya kufanya maswali. Na maswali yangu ni mawili tu ambayo yamegawika katika sehemu mbili na yatakupa mwanga mzuri. Swali la kwanza, tumetaja aina ngapi za maneno? Hiyo ni A. B yake, zitaje aina hizo za maneno. Hilo ni swali la kwanza, lina sehemu A na B. Aina hizo za uundaji wa maneno. Tumetaja aina ngapi za uundaji wa maneno? Swali A, swali la kwanza A, B yake, zitaje aina hizo za uundaji wa maneno. Halafu swali la pili, kwa kila aina ya uundaji wa maneno ulioitaja, orodhesha ama andika mifano mitano. Mpaka wakati mwingine, niwatakie masomo mema na kujiandaa kwema. Asante na tutaonana wakati mwingine. Ni Mwalimu Edward Nko.